Bunda tuliyoikuta mwaka 2020 mwezi wa 10 si Bunda ya leo. Bunda imebadilika. Bunda imepiga hatua kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na nikuthibitishie, fedha yote ya serikali inayokuja kwenye shughuli za maendeleo hapa, mimi na mkurugenzi wa halmashauri ya mji, waheshimiwa madiwani, mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya mji, tumeapa hakuna fedha ya wananchi itakayoliwa na mtu, kuhakikisha kwamba yale tuliyoyasema katika uwanja huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yanatekelezeka, na nakuthibitishia kwamba hakuna fedha ya serikali iliyokuja hapa ikalengwa kwenye miradi fulani na ikaenda ndivyo sivyo. Hakuna, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na jambo hilo likitokea kwenye halmashauri yetu ya mji wa Bunda, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kwanza wa kuulizwa ni mimi mbunge, mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi wa halmashauri yetu ya mji wa Bunda. Lakini kwa sababu kipindi hicho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa tukiwaomba wananchi kura wakiwa na imani tu kwamba miradi yote ile tunayowaambia kwa kipindi hicho kwamba tutaitekeleza isingeweza kufanyika. Lakini nakuthibitishia kwamba kwa kipindi hiki cha miaka mitatu, miaka minne tunayokwenda, kazi kubwa imefanyika hapa ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi ya kutisha.
Na changamoto ya kwanza hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye jimbo letu hili la Bunda mjini, changamoto kubwa kabisa swala la wananchi wetu ambao wanaishi pembezoni ya mbuga ya Serengeti, ambao wao wanalima mashamba yao, alafu mashamba yao yanaliwa na wanyama waharibifu. Jambo hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, limeleta shida kubwa sana kwa wananchi wetu, na ni ombi letu kwa serikali kwamba inadhibiti jambo hili. Wananchi wetu wanalima mashamba yao, heka moja ya shamba
imeliwa na tembo imekwisha.
Huyo mwananchi analipwa shilingi 100,000. Tena 100,000 hiyo anaidai miaka mitatu, sio ya haraka, ni ya miaka mitatu anaidai.
Juzi Jumamosi ya wiki mbili zilizopita tulikaa na waziri wa maliasili pale kwenye ofisi za bunge, tukapitia madeni ya wananchi wetu wa Bunda ambao wanadai mazao yao hapa, ikaja zaidi ya milioni 376 na 500,000. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, hizo fedha hazijalipwa na ni za muda mrefu, lakini bado waziri anasema madeni yanahakikiwa. Hilo ni jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na jambo hili ambalo wananchi wa Bunda wanalipata kutokana na adha hizo za wanyama wa pori, hapa halmashauri ya mji wa Bunda tuliambiwa kwamba ofisi za kanda ya magharibi za TANAPA zitajengwa na eneo litatolewa hapo Bunda mjini. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka leo bado jambo hilo halijafanyika. Ombi langu ni kukuomba wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu usukume jambo hili ili liweze kufanyika. Sasa tukipata ofisi za TANAPA kanda ya magharibi hapo zitatusaidia pia kuhakikisha kwamba wananchi wetu hao wanapopata shida zao inakuwa ni rahisi kupeleka sehemu ambayo watapeleka malalamiko yao. Swala la tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Swala la tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati Mheshimiwa Rais alipita hapa walituambia, tukaomba, tukapeleka na watu walishakuja kufuatilia kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu tujengewe stendi mpya hapa ambao ni mradi wa TACTIC. Tuna stendi mpya, tuna soko la kisasa, tuna lami kilomita 25.3 ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu mpaka leo hazijatekelezeka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili tumeendelea kulifuatilia kwenye ile miji 45 ambayo ndio inayokwenda huko. Sisi kama wabunge tumekuwa tukimuomba sana waziri muhusika mwenye sekta hii tukutane naye, tumweleze changamoto tulizonazo, na kwa sababu jambo hili liliahidiwa kwa wananchi, ndio tegemeo lao. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa Bunda hapa hakuna madai mengine mbali na madai ya stendi mpya, soko jipya, lami kilomita 25 na kichomea taka. Ndilo deni peke yake lililobaki hapa. Lakini changamoto zingine zote hizi ambazo zipo Mheshimiwa Waziri Mkuu zinashughulikiwa na serikali kikamilifu. Hilo ni swala la tatu. Swala la nne, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wenzangu wameshalizungumza hapa, ni swala la Nyatwali. Hili swala la Nyatwali, Mheshimiwa Waziri Mkuu, bahati nzuri unalijua vizuri, mkuu wa mkoa analijua vizuri, mkuu wa wilaya analijua vizuri, na wenzangu wabunge hapa wamelisemea vizuri. Juzi wiki mbili zilizopita, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikaa na waziri wa maliasili na wataalamu wake wote wa wizara, Tukawa tunalizungumzia jambo hili kwamba wananchi wetu wale wameshafanyiwa tathmini yao, wameshakubali kwamba wanaondoka kwenye eneo lile. Sasa kuwalipa na wananchi wetu wale, Mheshimiwa Waziri Mkuu, walioko Nyatwali ni wananchi wale ambao wenye kipato cha chini, ni watu ambao wanalima heka moja ya shamba kwa mwaka, na ndio maisha yake yeye na familia yake. Amezuiliwa asilime, huduma za maji kule zilikuwa haziendi, vituo vya afya havijengwi. Tulipelekewa fedha pale za kujenga shule ya sekondari zikahamishwa zikapelekwa mahali pengine, kwamba eneo lile wale wananchi wanatakiwa kuondoka. Sasa kama ni kulipwa, ni vizuri serikali ikawalipa wananchi wale fedha zao ili watafute mahali pa kwenda. Lakini kama ambavyo wabunge wenzangu walivyosema, wale wananchi wanaondoka kwenye eneo lile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ndio hiyo wamepewa kwa heka moja, wamepewa shilingi milioni 2. Kwa nini serikali siwatafutie eneo ambalo wao ingewahamishia pale, pamoja na kuwalipa hela shilingi milioni 2, lakini bado wape eneo kama vile ambavyo tunaona wenzetu nao wamefanyiwa. Na bahati nzuri wananchi wa Nyatwali wanapopisha eneo lile, wanaacha uwekezaji mkubwa sana wa serikali pale, ambao serikali itaingiza mapato mengi na kwa muda mrefu. Swala la tano, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye kata yetu hii ya Nyasura hapa tunapata hela milioni 584 kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari. Lakini eneo hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, limejaa. Tukajaribu kuwaomba ndugu zetu wa chuo cha ualimu hapa, wana eneo kubwa karibia square mita 5,000 hivi na 800 na kitu. Tunaomba square mita 900 tu kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari pale, kwamba heka 9, watupe heka 9 zile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tujenge shule ya sekondari, badala ya kuchukua zile fedha akazipata kuzipeleka pale kwenye shule ya sekondari ya Nchimbi ili kuwatenganisha watoto, kwa sababu watoto walioko kwenye shule ya sekondari Nchimbi ni watoto wengi mno, kiasi kwamba namna ya kuwahendo itakuwa ni kazi. Na hata hizi fedha zikipatikana hapo tukajenga shule nyingine pale, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata kama ingepewa jina jingine, lakini bado changamoto itakuwa kubwa. Ombi langu ni kuiomba serikali, kwa sababu miradi yote hii ni ya serikali, watusaidie, watupe eneo hilo heka 9 hapo kwenye chuo cha walimu, tuweze kujenga shule hii ya wanafunzi iwasaidie. Baadaye wale wanafunzi wanaotoka kule juu kuja hapa Nchimbi wakomee maeneo yale, alafu wapate huduma za serikali kupitia maeneo hayo. Swala la sita, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala la sita, halmashauri ya mji wa Bunda kwa sababu imeshakuwa na watu wengi, na kama unavyoona na miundombinu yake, na kama ambavyo kiongozi wetu wa maji pale alivyosema kwamba tunaboresha mpaka miundombinu ya maji, yale maji taka. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningeiomba serikali yako itusaidie gari la zimamoto hapa na ofisi za zimamoto pia. Mji unapokuwa mahitaji yanakuwa mengi, matukio yanakuwa mengi pia. Sasa hili nalo Mheshimiwa Waziri Mkuu ni ombi langu kwenye serikali yako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo la saba ni swala la wachimbaji wadogo. Hapa kwetu kwenye halmashauri ya mji wa Bunda hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna eneo la uchimbaji hapo Kinyambwiga. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika historia, katika kuona, pamoja na sasa hivi serikali inaleta mitambo ya kuja kutambua mahali sahihi pa uchimbaji wa madini, lakini siku zote miaka yote toka huko nyuma, raia hao wa kawaida ndio wamekuwa wakitambua maeneo ya uchimbaji wa madini wao wenyewe kwa akili zao. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, wale wananchi wakishatambua eneo lile, kunajitokeza watu ambao wanasema kwamba wao walishapata leseni kwa eneo hilo kwa muda mrefu toka miaka ya 74. Sasa unajiuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama walipata leseni miaka ya 74, kwa nini waje leo mwaka 2022 baada ya kuwa hao wananchi wameshagundua eneo hili? Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili nalo ni tatizo kwenye eneo la kata ya Guta, eneo la Kinyambwiga ambapo ndiko kuna mgodi hapo. Na kipindi kilichopita mimi nilikuwa kwenye kamati ya nishati na madini, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Jambo hili tumelishughulikia, lakini bado halijapata majibu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tusaidie. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hayo ndio mambo yangu ambayo nilikuwa nataka kuyaomba kwako ili Mheshimiwa Waziri Mkuu utusaidie kuyatatua, uyapeleke kwa Mheshimiwa Rais apate kutusaidia. Lakini wananchi wa jimbo la Bunda mjini, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyoona walivyotulia, wanakusikiliza, wanaipenda serikali ya awamu ya sita, wanakuamini wewe, wanamwamini Mama Samia Suluhu Hassan na yeye pamoja na serikali yake, na wanafanya kazi katika utulivu mkubwa. Lakini zaidi ya hayo yote, Wananiamini mimi mbunge wao kwa kazi kubwa ambayo nawafanyia, Mheshimiwa Waziri Mkuu.